Ulirudi dem, yani kwani siku hizi uko soko nini?
We, siko soko.
Unakaa fiti.
Mimi ni bibi ya wenyewe, but nimeamua nisijiachilie.
Aha. Oh, okay.
Eh, nikae chini.
Karibu sana. Just had my lunch.
Ehe.
Feeling sleepy, but I have several meetings ahead of me.
Nimekumiss, nikapitia.
Eh, na nimeona leo ni leo na trend mtandao.
Na trend.
Ex anakumiss. Naona ni kama hajai get over you.
Guy, 10 years.
Ehe, nasikia ulimwacha tu hapo na mkamwambia tumeenda kwetu.
Si tulia. Guy, 10 years sasa nakumbuka. That was in 2014, after actually in 11 years.
Ehe, ehe.
Yeye amesema ati online.
Na
Sijaona by the way, leo nimeshinda kwa
ati amesema yani alipatwa na scandal alafu nyinyi mkamwacha. Sasa he had double heartbreak.
Oh, wamama wana move on haraka kuliko wazee.
Ah, ah,
Wamama ni kama wanalia kama ambulance wakiendanga.
mi bado niko
To our mothers, our parents ni wamama hawakuwa wana move on.
Yes.
Lakini vitu zinabadilika. Sasa hii unaacha bibi, unafikiria ata struggle.
Yeah.
Anachukuliwa na mtu mwingine na watoto wote na unamuona akifurahi. I think the biggest fear of men ni utoke alafu uone unadupoa bado kama umetoka.
Eh, eh.
Because 10 years hata mimi nilisahau.
Uliolewa na ukasahau ulikuwanga bibi ya mtu mwingine.
Hata ndoa yangu ya pili si ni mzee kuliko ya kwanza. Ati when your second marriage is older than the first one.
Midterm, mnataka kwenda wapi? Najua hiyo ndio umekuja kufuatilia.
Hata ndio nimepitia mbio mbio. I would like to take my kids for midterm holiday. Nasikia wanataka Mombasa.
Oh, Mombasa, you can never get enough of Mombasa. Kama si tumetoka huku this weekend and I'm telling you, like I didn't feel like coming back. I needed a whole week.
Yeah.
Thank God my kids are going also for midterm for a whole 10 days. So I want also to enjoy Mombasa a whole week with the kids.
Yeah, mi nataka kwenda na wao and to bond together. You know, most of, by the way, most of
Ama this time watume waende na baba yao tu.
sasa ubaya mimi ndio mzee wangu ndiye analipa nini,
Oh, hey, this is what we
yeye ndiye ako na package ya nini ya traveling and holiday. Sasa yeye ako tu
ule mwingine analipa school fees.
school fees, lakini sasa kukula, nyumba, holiday ni mzee wangu.
Hii maisha imekuwa funny. Wanagawana majukumu. By the way, people see like separation is bad, but kids also get to enjoy like having two fathers. Okay, but me, what I usually say, and everyone who comes here crying, nawambianga, if cheating is your only problem in your marriage, please stay.
Yeah,
Kuna watu wako na shida zingine mingi.
very true. Shida mingi. And by the way, people also expect ukitoka, cause kila mtu ananiulizanga, "Betty, ulitoka kwa nini? Ulitoka kwa nini?" People expect uvunjwe mkono ama ung'olewe macho ndio wakuwe na reason kwa nini ulitoka. Sometimes
Ama that time wataelewa ukitoka. When uko kwa kaburi, sasa wataanza kusema
yeah, ama uko kwa kaburi watasema kwa nini hakutoka. Sometimes you don't even have to expose your partner weakness. Unajitoa tu.
Oh, hey, wamama tunawaombea ndoa mzuri, na ikikosa kuwork, just know that there is a God of second chance.
Yes.
Mnaona Betty venye ako happy in the new life.
Sasa mimi nimelipiwa holiday, nifanye nini jamani?